Jengine wakuja jifanya wao ndio Steven and Robert, na wao wakaenda manyumbani basi kwake jamaa wetu Rishi, wakamteka nyara manzi wetu Nandini, na wakateka nyara na kuua mabodyguard wake jamaa wetu Rishi, na kisha hatimaye watu kama vile kina Raju wako mikononi mwake. Kwa hivyo aliambiwa kama hutaki tumalize Nandini, ujilete wewe na ukuje peke yako.
ఇంకా
Maskini jamaa wetu hakuwa na otherwise kupata habari Nandini ametekwa nyara, hawezi akataka wamalize Nandini kama venye walimaliza Dipari. Hawezi akataka wamalize Nandini kama venye walimaliza Dipari. Kwa hivyo aliletwa sasa kwao manyumbani, akapata walinzi wake wote wameuawa na Raju yuko mikononi mwa wale magaidi. Nandini na yeye ndiye huyo maskini wa Mungu. Raju alikuwa amewachwa amweke ulinzi Nandini. Kisha sasa Steven and Robert wenyewe ndio hawa. Ero mwenye anajiitaga hapa basi Robert ni Uncle Krishna.
బాగున్నావా? నా మీద చాలా కోపంగా ఉంది కదా,
Ha? Ulikuwa nadhani ni virahisi kutukamata eh?
నన్ను చంపి
Nitamaliza huyu mtu venye nilimaliza babako. Alichukua bunduki Uncle Krishna. Venye alimalizaga hapa basi bila shaka pale Guru Bufadhi, hivyo ndivyo alimaliza Raju. Jamaa wetu hakuamini.
ఉన్నాడు ఇలా కన్ను పెట్టి
Oh yeah. Raju akamalizwa. Jamaa wetu akajaza. Nitamaliza Nandini. Ujongelee kidogo tu hivi nimalize Nandini. Ujaribu kujunguria tu hivi kidogo, ninamaliza Nandini live and direct. Ninamwangamiza Nandini. Ukijaribu kukaribia karibia Nandini nitamuua. Akamwambia babako alidhani ni mwanaume, alidhani hakuna mtu anaweza kumuua. Wewe na wewe ukakuja ukajifanya wewe ndiye ndume, lakini mimi ndiye mwanaume, mimi ndimi ndume. Aliambiwa twe upuzi, jike wewe. Wewe ni jike, wewe sio jume. Hakuna jume anaweza maliza bradhake. Tena wewe ni muoga wa mwisho hapa duniani.
మగాళ్ళ
Ungekuwa wewe ni mwagara, ungekuwa wewe ni magara, yani ingekuwa wewe ni mwanaume kabisa, hungeshinda ukitafuta wanaume washujaa huko na bunduki. Hungeua babangu akuwa amefunga macho, ungepigana na yeye kama mwanaume. Ha? Wewe sio mwanaume, wewe ni jike.
మిత్రులు
Na uamini wewe sio mwanaume. Mimi niko peke yangu hapa. Eh? Naweza patia wanaume wako wote dakika 5 waniue. Bora mweke mabunduki chini. Nyinyi wote mpeleke mabunduki kwa store. Kisha niwapatie, sitapigana na mtu na hata sitajibu dondi ama teke. Nimewapatia dakika 5 kama nyinyi ni wanaume, na hapa kwa kifo cha babangu, kama nyinyi ni wanaume. Enyewe wekeni mabunduki chini, wabe woye. Ako wapi huyu Steven? Na yenyewe huyu jamaa kwani anadhani yeye ni mgumu namna gani? Rinda. Aka. Utupatie dakika 5 tukupige tukuue. Okay, mimi ndiye mdozi hapa na nimekubali. Tukupige kwa dakika 5. Ukiwa uko uhai, ukiwa uko uhai, hakuna mtu atatumia bunduki kukuua. 5 minutes. Dakika 5 zikaanza. Yaani wako na dakika 5 wampige yeye bila kufanya lolote. Mpaka Robert amekubali. 5 minutes, 5 minutes za kumuua. Sasa jamaa wetu ni aekelewe wo for 5 minutes. Ati kama bado atakuwa uhai, hakuna mtu atatumia bunduki. Kitanzi sasa. Mamanzi wakatumwa. Mama Senari wenye ametrainiwa na huyu Robert sasa. Robert. Patwa teki. Wewe kisha watakanyangwa. Ui, Nandini ndiye anamhurumia.
Finish.
Rebo finished. Aka. Wacha ujinga Robert, tuma wanaume. Hey!
రెబల్ని చంపడానికి girls
Rebo hawezi akaua wana wanawake.
Time waste చేయకు.
Muda unayoyoma, dakika zenyu ni 5. Tuma wanaume. Jamaa wetu aliwekelewa madondi na mateke. Wako na dakika 5 za kumuua.
Wako na dakika 5 wamuue maskini. Wa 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 wa. Nandini haamini. Gota. Kinang'ang'aduma wako hapa.
Rishi! Rishi!
Rishi!
Rishi!
We! Amesimama. Rishi. Dakika 4 zimeisha. Bado sijakufa. Mko na dakika 1?
ఇంకొక నిమిషం ఉంది.
1 minute.
చంపేయండి.
Haya.
పోతే చచ్చిపోతారు నా కొడుకలు.
Mko na dakika 1 ya kuniua. Hey, kaimudue mumu atia. Kwani huyu mtu ni mgumu namna gani? Dakika 5 na bado hatujamuua. Sasa Robert mwenyewe aliamua kuingilia, yani Steven sasa. Na Steven ni mdedri, chunga. Wa wa wa. Ai. Maskini wa Mungu. Woyeyaye. Maskini. Ah, makosa. Kisha wakaamua sasa kumfanyia hapa basi bila shaka pale summary amaliziwe sasa, jamaa wetu amaliziwe. Waliamua kumfanyia summary, wamalizie. Wakapanda upande wa juu, majangili wote ambao walikuwa bara zenye wizi wakapanda upande wa juu sasa kama hii. Kisha wakafanya urako, wakamtumia maneno yake ya mwisho, na kisha wakateremka kumalizia sasa maneno ya mwisho amesema, kisha wote wakateremka kumlalia. Wa maskini Rishi the Rebel. Manze mpaka kakata kamba zake. Mwanzo Rishi akaona sasa jamani kwisha. 5 minutes done.
Finish. Now it's rebel time.
Ya, dakika 5 zimeisha sasa Rebel, amuka ufanye chenye ulikuwa unasema unaweza fanya. Manza kaambua muamushe. Rishi akaanza kukumbuka Guru Bufadhi, yani babangu Bufadhi. Nepali, yani Depali mpenzi wangu. Depali mpenzi wangu. Depali mpenzi wangu. Kisha wewe Uncle Krishna ukatusaliti. Bas, aliamka kama mtu amefufuka, hata wao hawakuamini. Virebo ikiwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. It is Rebo time now. Ng'ang'aduma, Ng'ang'aduma, Ng'ang'aduma aliwekelewa dondi kumalizwa. Wa mwingine wa Rebo ikiwa hapa basi, dogo brother mpenzi mtazamaji, ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Sasa mwanaume ameamuka, mumemtandika akuwa amesimama tu. Sasa mutanyoroshwa kunyoroshwa orea ndũthiĩ ũkanyorothwe, ndũkanyoroswe nani Nandini anawaambia waende wakanyoroswe. One touch, one touch, one touch, cheki moja tu unamalizwa. Woo! You aitwa Rishi the Rebel. Mnakuja kupatinani mkamaliza babangu. Miaka 2 imepita tangu babangu auawe. And today it's payback time. Nani mwingine? Mamanzi, wacha ujinga. Toa kibwenye. Nakuja kupata nani? Nataka wanaume. Huyu manze sasa ndiye timudedri zaidi. Akaruka na spia, akaondolewa. Lakini jamaa wetu akafanya somersault, akamkamata kichwa na kumrusha kimadharau kumaliza. Wa ala Njoroge dutu, Njoroge dutu, kichwa, shingo, Njoroge dutu, kumalizwa. Njoroge dutu, karash. Ra.
Babu wa kumalizwa. Steven Robert kwanza alikuingilia sasa. Steven, wewe kwanza, wewe Mungu anisaidie nikugonge tu mara moja. Mungu anisaidie nikugonge tu mara moja. Ukaua babangu, watu wengi zaidi umeweza kuua. Kuja kipande hii anavunjwa sasa mbavu, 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 vunjwa mpaka mifupa ya manyungurus, mifupa ya manyungurus, vunjwa mbavu, akaspringishwa disani kama hiyo, tupwa mbali zaidi, kumalizwa. Stephen Robert, Steven Robert, kitu gani? Haya, munene, maana kutumia bunduki ni za nini? Bunduki, we made a deal. Kichwa, kichwa, kichwa. Uncle Krishna, ukasariti babangu wewe. Uncle Krishna, Rrrr, babu, babu, Patwa dondi. Babu, kwanza wewe ndio ulimaliza Dipali, wewe ndio ulimaliza Dipali wewe. Rrrr, Uncle Krishna, pata mateke, wekwa kando. Ako wapi huyo babu? Babu, ulimaliza Dipali, ulimaliza Dipali. Dondi mkono mpaka koti ikararuka, amevunjwa mkono tayari, ukamaliza Dipali wewe eh? Kumwangalia hivi anakumbuka risasi yenye ilimuingia Dipali. Hey! Kichwa, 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 kichwa. Anajaribu kushuti, anashuti mtoto wake. Anajaribu kushuti, anashuti mtoto wake. Yule Uncle Krishna. Kichwa. Kisha bunduki ikakamatwa. Akapiga kijana wake risasi. Chukua risasi. Babu. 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 Hivyo ndivyo nilisikia wakati uliua babangu. Dondi, dondi, dondi yake moda. Wa! Dondi yake moda. Chukua elbow. Wa! Uncle Krishna. Rrrr, kichwa kwa sakafu. Kama sakafu inapasuka. Uimagine tu venye kisu, yani kichwa kimehisi. Uimagine venye kichwa kimehisi. Uncle Krishna. Kisha akabebwa design kama hii sasa. Uncle Krishna akabebwa design kama hiyo. Welelelele. Bebwa design kama hiyo Uncle Krishna. Akaletwa hadi kwa picha lake Guru Bufadhi. Guru Bufadhi. Venye ulipiga Guru Bufadhi risasi na yeye akapigwa risasi design kama hiyo hiyo. Ala, ala, Uncle Krishna kuisha maneno kwa kumuua hapa basi, bila shaka pale mtu kama vile DIG kwa kuhusika na kifo cha mrembo kama vile Dipari na mambo ingine yote maovu kama vile kumuua huyu Raju, kumuua Guru Bufadhi na wale wengine wote mmeshawamaliza wote majangili wakiongozwa na hapa basi Steven hapa hali kadhalika Rishi na Uncle Krishna wote kuisha maneno. Hadi naye manzi wetu Nandini akamwambia kuanzia leo hii mimi ni wako na nataka uniitage Dipari ili kunikumbuka. Rishi kipenda jina lake original Professor the Rebel, mission accomplished. Mission kuwa ni accomplished bishi na Mark Cheki naona picha letu the Rebel ni mwisho mwisho. Akomishina wako Manserekta top ranking DJ ranking Afro Amigos the Indian Guru.